Mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na QueenDarleen pamoja na kakake Diamond Platnumz.
Okay?
Kumbe ndugu bado upo bwana wa kutosha na unashibana vibaya sana.
Hao wenyewe si mandugu toka zamani inafahamika. Kwa hiyo Diamond kama alikuwa anafahamu huyu hatujatoka tumbo moja, lakini bado walikuwa wanaishi wote tukishikaji. Hawezi akabadilisha maamuzi yake. Kwamba yani sasa wewe sio ndugu yangu kupepea. Kwa alikuwa anafahamu toka zamani, lakini alimwacha tu, walikuwa tunaishi hivyo, wanaheshimiana na mheshimiwa kama dada hivyo. Kwa hiyo hawezi akasema kwamba eti kwa sababu mama alisema hivyo ndo yani hata QueenDarleen alikuwa anajua, mimi naamini mama Dangote, Diamond wote walikuwa wanajua kwamba huyu sio wa kwetu, lakini alikuwa anaishi tu kishikaji mpaka ilipofikia hatua wakaja.
Haikuwa surprise.
Yani hakushangaza kwamba hii kumbe, hapana, alikuwa anafahamu, lakini wakabidi tu wachile waishi tu wote pamoja.
Nakubali.
QueenDarleen kitambo sana hatoi ngoma.
Ya, QueenDarleen bwana na takribani miaka miwili eh?
Naweza kafika kwa sababu mwaka jana sijaona ngoma yake 2020 na 2020 nesi ndo alitoa ngoma.
Tuseme maana yake toka ameolewa
Lakini na penye 2020 na Lava Lava.
na Lavalava. Si ndio ngoma yake ya mwisho?
Kwa hiyo 2020 21 imekata, tumeingia 22, bado alikuwa hajafanya kitu chochote kwenye kazi yake. Kwa hiyo maana yake kama huyu basi kampuni alipati faida huyu. Kampuni kwa QueenDarleen sidhani kama inapata faida, kwa sababu QueenDarleen si mtu ambaye anatoa nyimbo mara kwa mara, sio mtu ambaye anatoa magoma kila muda kama wasanii wengine.
Wacha tuangalie kwenye akaunti yake Instagram, kwenye akaunti yake ya YouTube, wimbo wake wa mwisho. Sawa?
Okay.
Wimbo wake wa mwisho kutoa, wimbo wake wa mwisho kutoa. Wimbo wake wa mwisho kutoa ni CCM, kuisifia CCM safi.
Kampeni hapo.
Mwaka mmoja, lakini ile kutoa kabisa wimbo wa mwisho ni huu ambao yupo yeye pamoja na Lavalava Bachelor.
Okay. Okay.
Na wenyewe ni miaka miwili iliyopita.
Kitambo sana.
Mpaka sasa hivi
Hata hiyo CCM ni mwaka juzi 2020.
mpaka sasa hivi na milioni 7
Okay. Views.
views.
Angekuwa anatoa toa, angekuwa amesha na yeye pia angekuwa kwenye list ya wasanii ambao wana views wengi.
Yeah.
Hata kila mwezi naye angekuwa anatajwa, lakini ndio hivyo kwa sababu yeye ana mikakati zake mingine za maisha, pia majukumu mengine ya kifamilia, anajikuta hatoi nyimbo kwa wakati.
Lakini bwana, surprise sasa hivi Diamond kupitia akaunti yake Instagram kwenye story ameweza kuposti video ambayo inaonyesha QueenDarleen akiwa studio, na akaja akasema kwamba kwani hamko tayari kwa ujio wa Queen.
Yep. Kurejea First Lady wa WCB, First Lady wa Wasafi anakuja kutoa kitu. Kaeni mkao wa kula. Mkae mkao wa kula, anakuja na kitu kipya mjini.
Tuangalie hapo jamani hicho kionjo.
White Hill
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, inaonekana kama tarabu tarabu fulani hivi.
Taarabu tena. QueenDarleen. Taarabu kabisa. Hiyo ngoma ngumu hiyo. Hiyo ngoma ngumu hiyo. Sema tu ni beat hapo, yani hapo ni mabeat tu.
White Hill
Hapo anafoka, unaona mabeat ya stukizi hata ukuta hayo.
Tarabu hii.
Hapana. Taarabu ya hivyo ndugu yangu. Hapa kuja yo nataka niamshe sasa, naamka kwa vipi ya natoka kwenye game.
Unakumbuka kuna kipindi fulani QueenDarleen alishagawahi kupiga photoshoot nyingi kama yuko location.
Ya, watu wakasema kwamba yuko labda ni video si ni, lakini wasanii sasa kama QueenDarleen kwamba hana kazi ambazo ziko stock atunza. Mimi naamini zipo, tena zipo, tunakuta zipo nyingi.
Sema management.
Ya, useme tu uamuzi wa uongozi sasa unatoa lini, unafanya nini, amebidi tena ingie studio kuandaa vitu vingine.
Sema mtu ukiwa kwenye management naona sijui unakuwa hauko huru eti.
Kuna vitu vingine kwa enjoy.
Naona kama Harmonize ni jeshi baada ya kutoka ile achia achia tu ovyo.
Yaani ni kufanya tu maamuzi yako mwenyewe.
Lakini wale wengine tena wanaishi under.
Unaachia ngoma, wanakuwa na bano tena wakina akili wakina nini. Kwa hiyo wewe uamuzi wako wewe ndo maamuzi yako wewe mwenyewe unakuwa unapanga sasa nifanye hiki, lakini ni vizuri pia kuwa chini ya uongozi, kwa sababu hata kina Mondi pia anakuwa anatoa ngoma kwa utaratibu ili watu wakukumbuke pia. Sio unaweza kuamka tu asubuhi naye pia aga toi toi, yaani kwamba eti kwa sababu eti mimi ni hapa ni naweza ikatoa, hapana.
Mmoja toi toi tu. Boss.
Yaani pia uruhusu watu wakukumbuke, uruhusu watu wakumisi, sema Yeye hapa alikuwa na mishemishe zingine, so alikuwa na mtoto.
Lakini ndugu yangu miaka miwili.
Huwezi kuwa ukawa na mtoto bado mdogo afu unafanya, anataka kwanza alee mtoto wake, mtoto akue, alafu naanza kufanya mambo mengine. Hivyo ni vitu vizuri. Ana akili yani ya maisha kwanza, acha sisi mambo ya muziki niweke pembeni hata kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, alafu baadaye nikija kurudi, narudi basi naanza kufanya tena kazi kama zamani nilivyokuwa nafanya. Kwa sababu by the way umri umeshaenda kwanza kina Queen Darleen, ndio maana nasema hata Diamond kwamba tutaimba lakini itafikia hatua sauti itagoma. Miaka 40 sasa hivi Queen Darleen, maana yake anakoelekea anaenda kwenye uzee. Itafikia hatua sauti hata ile alikuwa anaimba zamani, analapa anafanya nini, anashindwa kwa sababu umri umeenda, sauti inabadilika pia. Unapokuwa tunaamini sisi wanabiolojia kila kitu kinabadilika, mfumo wako wote wa mwili unakuwa unabadilika kulingana na umri unavyozidi kwenda. Ushangaa unaweza sauti ikawa inatoka vizuri na goma kwa sababu umri unazidi kwenda. Unaweza kusema hey, habari zenu. Wewe mtu mzima huyo tayari. Kwa sasa hivi ashabadilika sana Queen Darleen, ashakuwa mtu mzima. Na mimi ana miaka kama mitatu mbele kuendelea kuimba. Baadaye anaacha, labda uamue tu kuforce niwe kama Bi Kidude niimbe tu mwanzo mpaka nitakapozeeka, lakini ndio sauti inakuwa imeshabadilika, tofauti na ile ya mwanzo ulikuwa unaimba sauti nzuri nini, inabadilika.
Jukwani huwezi kujiachia tena.
Hauwezi kujiachia tena.
Unajua Queen Darleen hata zamani jukwani alikuwa anakata mauno sana. Lakini sasa hivi tunamuona ameenda anapungua.
Anabadilika sababu ya ukubwa, umri umeenda. Unajua umeshafikisha miaka 40 lakini bado unakuta Sinema ni mdogo kwa nani, kwa huyu dada Queen Darleen.
Kwanza kujipindua pindua tena. Mbona sina, lakini bado analitikisa.
Unakuta ni mdogo miaka 40, unajua ni mtu, ni wachache mabinti ambao wako miaka 40 lakini bado anaonekana yuko vizuri vizuri.
Strong.
Ni wachache sana. Yaani kwa mfano ni Zari, Mange Kimambi, Queen Darleen, hao ndio mfano miaka 40 lakini bado anaonekana ni bado wapo hapo kwenye game. Ni wachache sana. Kwa hiyo unamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amekupa afya, unaendelea kuishi lakini bado unaonekana bado ni mdogo. Unafanana na watu ambao wana miaka 29, 30, 30 na kitu. Kaenda sana umri sasa hivi huyu dada. Sio yule Queen Darleen ambaye alikuwa tunamjua miaka ile na anaimba kina Alikiba.
Kweli. Bwana, si tuseme tu kwamba bwana tuko tayari kwa ujio.
Okay.
Sasa hatufahamu. Maana inaweza tu ikafanywa hivyo alafu mwisho wa siku ikatulia tena.
Ikaweka tena ya kawaida sasa uongozi yani, afu ratiba zinaenda zinaingiliana. Unaweza kusema bosi nataka nitoe ngoma mimi leo, akakwambia hapana usitoe kwa sababu Muni anataka atoe album yake. Album Muni anataka atoe EP yake, sasa subiri ya kwanza atoe hivyo, yani huwezi jua, huwezi kuwapangia, huwezi kuingilia uongozi. Inabidi uwaache wafanye maamuzi.
Hiyo ni kweli. Bwana, si tusiongee sana, tuache na nyie bwana muweze kuweka komenti zenu hapo chini kama mmemiss Queen Darleen, kwa sababu Diamond anasema kwamba kwani hamko tayari?
Kwa ajili ya Miss.
So mnaweza mkajibu hapo kama mko tayari, basi weka komenti yako hapo chini. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.